Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hivi hapa mnazungumza na mfalme wa miti Shehe, ambao aliyejaliwa na uwezo wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, na bali sio mwingine ni mfalme wa miti nchini Afrika, Simba Simba Dr. Wenyu Talemwa Buza. Hivi hapa nimewaletea somo na nawaletea somo, na kila siku nitazidi kuwaletea somo kwa zile mada ambazo nitakuwa nimepata ambao za kusaidia, ambao inaweza faidi binadamu kutopata madhara yoyote. Leo hii nataka niwaonyesheni jinsi unavyoweza vuta pesa kwa chumba chako cha siri kwa kutumia huu tungule ambao mnaona hapa. Jinsi unaweza kuvuta pesa kutumia tungule, na utumie hizi hapa mindi, na utumie hizi vifaa ambazo nimeweka hapa. Utumie hii hapa inaitwa ya ipori. Hizi vifaa utaitumia kivipi kuvuta hela jinsi anavyoziona hapa? Ukiwa hupo na tungule ambao umetengenezwa kwa maswala na kwa njia za utaratibu za kiutaalamu, unaweza faidika kwa namna nyingine. Cha kwanza hapa kukuwe na biashara, kuwe mwana biashara. Hii inavuta kupitia biashara. Kama umeuza shilingi 100,000 itakuletea 400,000. Ukiuza shilingi 400,000 iwe ipige mara tatu. Hivyo ndivyo jinsi itakuwa inakupa hela kwa maswala kama hiyo. Wacha nionyesheni jinsi ambavyo unaweza kuitumia kwa kuvuta hela. Na kabla sijaendelea na masomo, nilikuwa naomba wale ambao hawaja subscribe, naomba subscribe channel, ushare kwa mtu mwingine ili pia faidike, asije akapurufuka kwenda kupata majini au kuingia Illuminati akatoa kafara familia yake. Na njia rahisi ya kupata hela Dr. Wenyu Talemwa Buza ameonyesheni kwenye mtandaoni. Usisumbukane, ukinihitaji uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, nambari za simu zipo hapo chini. Unaweza kunifuata kwa WhatsApp, unaweza kunipigia simu, unaweza kunifollow kwenye Instagram kama Dr. Talemwa, unaweza kunifollow kwenye Facebook kama Dr. Talemwa, unaweza kunifollow kwenye Twitter pia kama Dr. Talemwa, unaweza kunifollow kwenye YouTube. Ukiingia Google account unaweza kunifollow pia kama Dr. Talemwa. Usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kufollow, na hili baadhi ya watu wengine pia wafurahie elimu. Hizi duda ambazo niwaonyesha hapa siwezi kawaeleza mada zake kwa urefu kwenye mtandaoni. Ukihitaji kujua mengi kuhusu hizi duda ambazo nimezitia hapa, unaweza kunipigia simu. Zinapatikana kwa ofisi zetu za Nairobi, zinapatikana kwa ofisi yetu za Kisumu, zinapatikana kwa ofisi zetu za Mwanza, Dar es Salaam, Kampala, Busia. Tupo na maofisi kwa wingi ndani ya Afrika. Na ukiwa nje ya Afrika pia unaweza saidika, hata uwe mbali, dawa itatumiwa na utaelekezwa jinsi ya kuitumia. Usiseme oh, mimi naishi mbali, naweza saidika kivipi? Tuna njia nyingi ya kukusaidia kwa kutumia nguvu zetu, hata uwe mbali na upate faida na usaidike. Uwe Marekani, uwe wapi. Na pia kama hautojali, tunaweza kutumanishia madawa, na pia hizo madawa ikifika tukulekeze jinsi ya kutumia pia ikusaidie. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Nitazidi kuwaletea mada ambazo nitakuwa nimezipata upya ambao inaweza saidieni wana wa Afrika. Asanteni, asanteni sana, na Mungu azidi kuwapa nguvu kwa wale ambao nimesaidia, na azidi kuwapa uponyaji kutoka katika mikono yangu ambao Mungu aliyenipa kipawa na uwezo. Mimi ni mcha Mungu na tunaona Mungu ndiye mwenye uwezo na ndiye anatupa maarifa na uwezo wa kutafiti hizi tiba asili. Mungu aliyeleta mimea zake duniani, aliyozishusha akijua thamani zao. Tunazitumia mimea ambazo ni viumbe vya Mungu. Tunatumia kila kitu cha thamani yenye Mungu alileta duniani.
Usije ukasema Dr. Talemua mara kabudu shetani, Dr. Talemua mara kaingia Illuminati. Hizo ni zako wewe mwenyewe anajua. Kama unaona Dr. Talemua ameingia Illuminati, si wewe pia ukaingie? Kama unajua ninafuga majini ndio kunipa hela, usiwe pia uende ufuge majini zako, ndio utakuja jua madhara yake na utakuja kunililia Dr. Talemua, naomba na kusii unionyeshe jinsi unaweza pata hela kwa haraka.